Huachi Yesu ninyauke, oh, na kupenda uninyunyiziaye yupo Yesu asiyelala wakati hey, Bwana hauachi ninyauke, nakupenda, oh, uninyunyiziaye ziaye wakati wa ukame Yesu wao Bwana wachi, e Bwana ona. Ongeza tena sauti yako kwa Bwana. Mie Bwana nakupenda, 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 nakupenda mnyunyizi wangu, e Baba, e Baba, e Baba, e, oh, Bwana Yesu nakupenda, Bwana nakupenda, e Bwana, oh, mnyunyizi wangu, oh, zi wangu, oh, na we come to your presence, Lord. Penda, oh, kama mti kando ya maji, hivyo ndivyo tulivyo, hauachi tunyauke na kupenda, na kupenda Bwana, naja mbele zako, epa, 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 ye mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, ona ku Jehova nakupenda, nakupenda, oh, nakupenda, e Bwana, wewe ni chanzo cha uhai wetu Bwana, ninyauke na kupenda.
Hallelujah. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Wewe unayeshika agano na rehema pamoja na watumishi wako vizazi hata vizazi. Wewe unayelitazama neno lako ili upate kulitimiza. Asante kwa uaminifu wako usio wa kawaida ambao umeuachilia kwetu, e Bwana. Ni taifa gani lililo karibu sana na Mungu wao kama vile Mungu alivyo karibu nasi, e Bwana? Tangu siku ile ya Alhamisi tumeendelea kuona wema wako kwa namna isiyo ya kawaida. Hata leo tunayo matumaini, tunayo shauku ya kwamba liko kusudi lako kwa maisha yetu. Nasi kwa unyenyekevu mkubwa, Mungu wa mbingu na nchi, tunajiachilia mbele zako saa hii, Tunapokwenda kusikia neno lako, Bwana, wanafunzi 120 walikusanyika pamoja katika kusali na kuomba kama agizo la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na walipokuwa wamekaa pamoja, saa ilipofika, siku ya 50, saa ilipofika, wote wakaajiliwa na nguvu, upepo ukapita usio wa kawaida, ndimi za moto zikashuka juu yao, wakaanza kunena lugha ambazo sio za kwao. Hii ni ahadi yetu na sisi leo, kama ulivyosema kutoka katika nabii Yoeli sura ile ya 2, hata itakuwa baada ya hayo nitamimina Roho wangu juu ya wana wenu, nao watatabiri na wataona maono. Hii ndiyo siku tuliyoingoja kwamba utusaidie Bwana. Jidhihirishe katikati ya mkutano huu saa hii, Bwana, kama siku ile, litimie neno lako leo. Tunahitaji kujazwa kwa viwango visivyo vya kawaida. Mtumishi wako anaenda kusimama katika madhabahu hii. Umeweka neno lako ndani ya moyo wake. O yeye sakabako, Mungu wa mbingu na nchi, yale uliyokusudia asubuhi ya leo yatimie kwa ajili yetu. Karama za Roho Mtakatifu, karama za kinabii, karama za neno la maarifa, karama za matendo ya miujiza, karama za kupambanua roho zitende kazi katikati yetu kupitia neno lako la mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naliweka neno lako mikononi mwako. Umesema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu mnyonge, mtu atetemekaye anaposikia neno langu. Tunaenda kunyamaza kimya mbele za uso wako saa hii ili tukusikilize Baba ukisema nasi. Asante kwa uaminifu wako. Katika jina la Yesu wote tuseme amen. Mungu akubariki sana waimbaji wetu. Huu ndio wakati ambao Mungu anaenda kusema nasi. Ni heshima yangu sasa nimkaribie Mungu na baba yetu. Karibu Mchungaji Geoffrey kwa ajili ya huduma ya neno la Mungu mchana wa leo, na Mungu akubariki sana.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hiyo amina bado inakaa ya watu ambao wamechoka choka hivi kidogo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hebu msalimie jirani yako, mwambie wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Mwambie jirani yako wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Haleluya. Basi ni wangapi wananiona kwa mara ya kwanza? Na usiseme uliniona kwa matangazo, hapana. Ile sura uliona kwa matangazo uliona mtu mweupe. Sasa mwenyewe ndiye huyu mweusi sasa. Na ngapi wananiona kwa mara ya kwanza? Asante, Bwana wabariki. Najua wengine wote wamekuwepo kwa mikutano ya semina katikati ya wiki hii. Kwa kweli naomba msomaji apewe kipaza sauti. Basi naomba nimshukuru sana Mungu kwa sababu ya nafasi, na naomba nielezwe namaliza saa ngapi. Nimesikia ibada inaisha saa 6:30 na nafikiri masaa ndio hayo, ya saa 7. Sawa, nitajitahidi kwa kweli nijaribu kukimbia na kuzingatia muda. Sitaki kukosa nidhamu nikiwa kwa madhabahu ya baba na mama. Sema amina. Unajua unaweza itwa nyuma ya hema ukachuno ukaambiwa Bwana, we mbona umevunja masaa? Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wake. Na kama vile jina langu limetajwa, naitwa Geoffrey Mwatela, natokea kule Kenya. Hii ni kwa wale hawaja kuwepo kwa semina, kanisa la FPFK, hapa ni FPCT, ukija Kenya ni FPFK. Kwa hiyo sisi ni mandugu, sema amina. Tunahubiri maeneo ya Ukunda na nipo chini ya mchungaji kiongozi ambaye aliyekuwa askofu mkuu wa makanisa yetu yote ya Kenya, anaitwa David Kiragu.
Huyo ndio baba yangu wa kiroho na ndiye ninaohudumu chini yake kwa unyenyekevu mwingi. Na kwa hiyo wale ambao hawakuwepo, simpokee salamu za watu wa Ukunda, eh? Pokeeni salamu za watu wa Ukunda. Alafu kwa sababu nataka nikiingia kwa neno ninabomoa moja kwa moja mpaka namaliza. Singependa nisahau ya kwamba munipe salamu, maana ikimpendeza Mungu kesho nitaondoka, nitarudi Mombasa, alafu pengine nitakuwa na shughuli zingine za masafari za ndani kwa ndani. Simnipe salamu tena za watu wa Ukunda jamani, eh? Bwana wabariki sana. Lakini kipekee kabisa ningependa kwa unyenyekevu mwingi mama wetu askofu, na askofu najua ataangalia hii, baba pahali uliko, lakini mfikishie baba shukurani zangu za dhati, kwa sababu kwa kweli ni heshima kubwa. Nilipokuwa naongea na Wakenya kule, wakaniuliza askofu mkuu yuko? Nikamwambia wala hayupo, tuko na mama askofu. Wakaniuliza, yani amekuachia madhabahu? Nikamwambia mbona mafundisho yetu mamoja tu, mbona sisi wahubiri wakorofi wa kuuza vitambaa na maji? Kwa hiyo nikiwa hapo hana wasiwasi. Vinginevyo nikamwambia vinginevyo mama askofu yupo, mzee wa kanisa yupo, mzee mzima Cosmas Chidumule yupo. Hasa hawa wakiona nimepinda wataniita nyuma ya hema wanichune. Kwa hiyo naomba mshukuru sana askofu kwa kweli kuniachia kanisa tukiwa na mtumishi wa Mungu hapa kuanzia siku 4 tangu tuanze mpaka leo. Mwambie shukurani zangu za dhati. Na kwa kweli tunamuombea baba mahali kokote alipo na kazi ya Mungu, najua majukumu yamembana kweli kweli. Neema ya Bwana iwe pamoja naye na Bwana azidi kumbariki na kumuinua katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Basi katika wiki hii leo nitazungumza kuhusu Roho Mtakatifu na urejesho. Kama unaandika Roho Mtakatifu na urejesho. Katika juma hili lote tangia siku ya Alhamisi tuanze semina, tumeongea sana habari ya Roho Mtakatifu. Na kama vile nilikuwa nimewaeleza ya kwamba somo la Roho Mtakatifu ni refu mno, haliwezi malizika kwa siku 4 wala kwa mwezi mmoja wala kwa miezi miwili. Ni somo ambalo mtu anaweza funza hata kwa kipindi cha miezi 6, maana yapo mambo mengi yanayohusiana na somo la Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ila leo nitaomba Bwana nisaidie, tutaingilia kuna mahali nataka tuanze, na naamini msomaji wangu yuko tayari. Kuna mahali nataka tuanze, alafu kisha tutasonga mbele. Andiko la kwanza kwa wale ambao wanaandika, andiko la kwanza lile tutakalosoma, tutasoma kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 15 mpaka wa 18. Andika kama unaandika. Alafu andiko la mwisho la pili tutakuja kusoma Isaya. Hili najua kila mmoja wetu analijua, na hapo ndipo nitagonga sana hiyo Isaya. Tutasoma Isaya 41 mstari wa 18. Sawa jamani, eh? Hilo ndilo andiko nitamaliza nalo na ninaamini tutaenda kubarikiwa. Msomaji, tuanze na kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 10 na ngapi nimekuambia? 10 na ngapi? Ah, kumbe mnanisikiliza eh? Lakini ngoja kidogo kabla asome, simama, kaa hivi. Ya, asante, kaa tu. Kabla asome nikueleze kitu kuhusu kitabu cha Yohana. Hapa ni wakati Kristo Yesu, ukisoma mlango wa 13, alishaanza kuwaaga wanafunzi akiwaambia ya kwamba wakati wangu umefika na muda wowote kuanzia sasa nitaondoka, nitawaacha.
Lakini wanafunzi wakawa na shida, wakaanza kusumbuka mioyoni mwao, wanashindwa, huyu Bwana tumemzoea, tumekaa pamoja naye, tumetembea pamoja naye, tumemuona akiponya watu, tumemuona akifufua watu, ametulisha mikate na samaki, tumemuona akiponya viwete, tumemuona akiponya watu waliokuwa na matatizo mbalimbali. Leo hii anatuambia anaenda, ndiyo maisha itakuwaje? Hali yetu ya maisha itakuwaje kama anaondoka anatuacha? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaandaa mitume akiwaambia kwamba wakati wangu umefika, nitawaacha. Ukiingia mlango wa 14 mstari wa kwanza, Yesu alipoona vile wamesumbuka, wamehangaika mioyoni mwao, akawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, hata kama ninaondoka, msifadhaike mioyoni mwenu, munamwamini Baba, niaminini na mimi, maana sharti niende nikawaandalie makao, ili mahali niwepo nitawakujia tena nije niwachukue, ili pale nipo na nyinyi muwepo hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mioyo yao ikawa na shaka na wasiwasi, wakaingiwa na mahangaiko, maana walikuwa hawaelewi Yesu akiondoka watafanya namna gani, maisha yao yatakuwa namna gani, kukaa kwao duniani watakaa namna gani. Ndipo Yesu anaandika mstari, anazungumza maneno yaliyonukuliwa na Yohana katika mlango wa 14 mstari wa 15. Tuanzie hapo pole pole.
Amen. Mkinipenda mtazishika amri zangu,
Jambo la kwanza Yesu anawaachia, ingawaje ninaondoka, lakini jambo moja ninawaachia, ya kwamba mukinipenda mutazishika amri zangu. Nami ninataka nikuambie asubuhi ya leo ya kwamba wale wanaompenda Kristo, sheria, amri ya kwanza ya kwamba ukimpenda utazishika amri za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Mkinipenda mutazishika amri zangu. Endelea.
nami nitamwomba Baba,
Nami nitamwomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine.
naye atawapa msaidizi mwingine. Sema amina. Kwa hiyo hii ni kusema ya kwamba Yesu alipokuwa anaondoka aliwapatia mitume ahadi ya kwamba ndio ninaondoka, ndio ninawaacha kwenda kuwatengenezea makao, lakini nitamuomba Baba, nitamuomba Baba awaletee msaidizi mwingine. Wapendwa, niko hapa nikuambie, hatuko peke yetu katika maisha ya imani, hatuko peke yetu katika maisha yetu ya Ukristo. Wapendwa, tuko na msaidizi ambaye alitumwa na Baba aje awe msaidizi wa maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ili ya kwamba pale tumelemewa, msaidizi yuko atusaidie. Ili ya kwamba pale tumekwama, msaidizi yuko atusaidie. Na huyo ndio msaidizi tumekuwa tukiongea habari zake kuanzia siku ya Alhamisi. Na huyo msaidizi sio mwingine, ni Roho Mtakatifu wa Bwana. Huyu msaidizi akiwa na wewe, maisha yanakaa vizuri. Nasema huyu msaidizi akiwa na wewe, mambo yanakuendea shwari. Mwambie mwenzako tunamhitaji huyu msaidizi. Jamani, nisaidie tena kumwambia tunamhitaji huyu msaidizi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unajua wokovu ni vita. Niliwaambia juzi, wokovu ni mbio. Paulo akaandika akasema, sio kwamba nimefika. Hebu naomba watu kama watano waje hapa mbele. Watu tano haraka haraka. Watu kama watano waje hapa mbele. Waje hapa mbele, waje hapa mbele. Watu tano wakizidi sawa. Waje hapa mbele. Nataka kudemonstrate kitu. Simama hapa, simama hapa. Simameni hapa, muangalie hivi. Mtaangalia side hii.
Watu watano, hebu waongezeke wengine, ongezekeni tu. Msikae kama mnaweka foleni ya msaada wa chakula. Hamna. Nataka mkae tu crowded, crowded. Kaa hapa. Ya, mnaangalia hivi. Yaani tunaangalia hivi, lakini tusiweke foleni. Simameni tu karibu karibu. Simameni karibu karibu. Ya, simameni karibu karibu kabisa. Jamani, hivi kwani mnaniogopa? Songeni, songeni kabisa. Nataka tukae karibu, karibu. Songa, songa kaka. Sasa fungeni masikio msisikilize kile nawaambia. Sawa jamani, eh? Mzibe masikio. Sasa nisikie. Mmesikia vile nimesema? Hamjasikia, si ndio? Sasa nisikie. Paulo anasema ya kwamba sio kwamba nimefika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakaka, hebu wakaka waje mbele. Wadada naona wana wasiwasi. Hebu nyinyi wazee kujeni mbele. Sasa hawa ni crowd. Mtanishika, sawa? Mtanishika, lakini msiniangushe. Sawa sawa, eh? Mtanishika kimpango, mtanishika kimpango, msiniangushe jamani. Jamani, msiniangushe. Msiniangushe. Paulo anasema hivi, nimekuambia wokovu ni vita. Wokovu ni mbio. Wokovu ni kupigana, na bila msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, mpendwa, utachoka na safari. Hii safari itakuchosha. Paulo anaandika anasema, sio kwamba nimefika pale ninakoelekea, lakini nafanya jambo moja, ninachuchumilia nikisonga mbele. Ndiyo, kuna mambo yananing'ang'ania, yanajaribu kunikwaza, yanajaribu kunishikilia, yanajaribu kunivuta nyuma, lakini kile ninachofanya, ninachuchumilia, nakaza mwendo nikisonga mbele, nakaza mwendo nikisonga mbele. Macho yangu yanaangalia mede, taji ya uzima. Akiwa na Roho Mtakatifu ndani yake anamtia nguvu. Nachuchumilia nikifanya nini? Nikiyasahau yaliyopita, nikiyasahau niliyokutana nayo jana, nikiyasahau niliyokutana nayo juzi, nachuchumilia. Wokovu ni kuchuchumilia, wokovu ni kujikaza, wokovu ni kujikaza. Yako mambo yanatukinzani, yanatuvuta, lakini Roho Mtakatifu akiwepo, ambaye ni msaada wetu, atatuwezesha. Tunakaza mwendo, tunatazamia taji ya uzima wa milele. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ya kwamba Paulo anasema nachuchumilia. Nilikuwa naangalia picha kuchuchumilia. Asanteni, Bwana wabariki. Nilikuwa naangalia picha kuchuchumilia kama mtu anayekwea kwa mlima ambao unateleza. Hata kama unateleza hakati tamaa, anajikaza tu, madamu Roho yupo na msaidizi yupo. Wapendwa, tutafika. Anasema tutafika. Ninachuchumilia nikiyasahau yaliyopita. Unajua kuna watu wanaishi kwa jana, si ndio jamani? Kuna watu wanaishi leo kwa jana. Kila akijaribu kusonga mbele anayakumbuka matukio aliyokumbana nayo jana, anasikia kukata tamaa, anasikia kuishiwa, anasikia hata kuomba hawezi omba tena, anasikia hata kuja kwa ushirika hawezi kuja tena. Maana ukimuuliza kwa nini? Ai, mchungaji jana, kiongozi wangu mwaka juzi, mchungaji wangu wiki iliyopita nilikutana na hili, nikakutana na hili. Wapendwa, usikubali jana yako ikuzuilie kwa safari. Nasema usikubali mambo ya mwaka jana yakuzuilie kwa safari. Tunachuchumilia, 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 tunakaza mwendo, tunakaza mwendo, macho yetu yakiangalia ile mede taji, mede taji, mede taji ya uzima wa milele ambao tuliandaliwa na Bwana wetu Kristo Yesu. Sasa Yohana anasema hata katika mambo hayo ambayo yanakuja, Matukio, makwazo ya dunia, vitu za kutukatisha tamaa, maana si zipo jamani. Unajua zamani tulipokuwa tunaokoka, mama askofu, kuna wimbo tulikuwa tunaimbiwa, dada Florence Kiande. Kuna wimbo tulikuwa tunaimbiwa na tukaamini ni hivyo. Mnaujua huu wimbo? Wacha ni uimbe. Kama unaujua basi mimi na wewe tuko rika moja, lakini kama hujui, mimi nimewashinda kimiaka nyote. Kuna wimbo ulikuwa unaimbwa hivi, ati tambarare kwa Yesu tambarare. Jamani, mnaujua wimbo eh? Ulikuwa unaimba eti tambarare kwa Yesu tambarare, haleluya, tambarare kwa Yesu hakuna milima. Hivi nikuulize, kwa miaka uliokoka ni ukweli? Milima iko, mabonde yako, mawe yako, michongoma iko, lakini tunaye msaidizi jamani. Shakarabayanda, tunaye msaidizi jamani, ambaye ni Roho Mtakatifu wa Bwana. Hata kama milima iko, hatuko peke yetu. Hata kama makwazo yako, hatuko peke yetu. Hata kama magonjwa yako, hatuko peke yetu. Yuko msaidizi aliyetumwa na Baba, ambaye ni Roho Mtakatifu wa Bwana. Atatushindia, atakupa zaidi ya kushinda. Nasema atatushindia na atatupa zaidi ya kushinda. Wapi makofi kwa Bwana? Hebu muulize jirani, hivi huyu msaidizi yupo ama kuliwekwa kitu cheusi na hujui? Hivi jamani? Ha? Hivi yupo ama kikombe chako huku kuwa na taarifa, akaja yule mzee madevu, yule kisirani, yule saitani, akaja akaweka vitu vyake na we huna habari. Na unajua unaweza ukajipima na ukajua hapa kuna vitu vyeusi. Waweza ukajiangalia ukajipima na ukajua hapa hata kama nipo tu na sukuma sukuma, lakini kuna vitu ambavyo viliwekwa ambavyo havistahili kukua hapa. Na ndio maana nikawaambia jana, mlango wa pili, moto ulishuka utakase na kusafisha. Ninaomba kwa ibada ya leo, wako watu Mungu ataenda kuhudumia katika jina la Bwana. Ninasema wako watu leo, bora moyo wako uko tayari. Nasema bora moyo wako uwe uko tayari. Wako watu Mungu atahudumia kwa utukufu wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sema amina. Nami nitamuomba Bwana atawaletea nani? Msaidizi. Wapendwa, afadhali marafiki wakukatae, afadhali ukakosa na marafiki wa kutembea naye, lakini uhakikishe msaidizi bado yupo. Msaidizi bado yupo. Msaidizi bado yupo. Afadhali hata watu wa familia saa ingine wanaweza wakakukataa na kukutenga, haidhuru, lakini bora uhakikishe yule msaidizi yupo. Jina la Bwana libarikiwe. Na unajua kitu kimoja kizuri na msaidizi, Yesu jamani ni mzuri. Yesu ni mzuri sana. Kitu kimoja kizuri na msaidizi, akishakuwa na wewe, unajua utembei peke yako. Sasa yale maisha ambayo unayoishi, unajua Paulo ndio aseme, si mimi tena niishie, bali Kristo Yesu anaishi wapi? Ndani yangu. Hasa naomba Bwana ashushe neema ya kwamba tufike mahali kama Paulo tuseme, si mimi tena Mwatela niishie, bali Kristo Yesu anaishi ndani yangu. Maana yake maisha ninayoishi ninaionyesha picha ya Yesu yule ambaye nimembeba ndani yangu. Msaidizi akiwa na wewe, itafika mahali alazimishe watu wa kuheshimu. Hiyo hujaipata. Nairudia tena. Nasema Roho Mtakatifu msaidizi Akiwa na wewe, wacha wakudharau leo, wacha wakucheke leo, wacha wakutenge leo, lakini ipo siku, mwambie mwenzako, ipo siku. Ipo siku huyo Roho Mtakatifu msaidizi atakuheshimisha na atasababisha wale waliokudharau wakuheshimu. Anaheshimishanga watu. Anaheshimishanga. Hiyo ni Kiswahili ama ni shengi ya Kenya? Angalia, ngoja nikwambie kitu mtu wa Mungu. Kama kuna watu walidharauliwa, mzee wangu Mligo, kama kuna watu, kuna jamii ilidharauliwa katika kijiji cha kwetu, ni yetu sisi hapa. Maana tulilelewa maisha ya uchochole, maisha ya umaskini. Sasa Yesu akiwa amenifikisha hapa, ndio mtu aniambie niachane na Yesu, tutakosana vibaya sana. Mimi na Yesu tulioana, ni marafiki wa chanda na pete, liwe liwalo hatuachani, kwa sababu anaheshimisha. Tulilelewa maisha ya umaskini. Watu wote vijijini wamejenga manyumba makubwa mazuri mazuri, na mimi ndio last born, ndio mzaliwa wa mwisho. And by the way, nikueleze kitu. Katika familia yetu tuko wakaka wawili na mabinti 6. Mimi ndio mzaliwa wa mwisho. Kati ya wale wote kuanzia mzaliwa wa kwanza mpaka wa 7 walizaliwa hospitali. Wamepigwa na machanjo sijui za yellow fever na sijui na manini za polio, wamepigwa machanjo. Wakati wangu ulipofika, kabla mama awaze kwenda hospitali, nikachomoka akiwa kwa nyumba, nikachomoka akiwa kwa nyumba. Wakubwa wangu wameenda shuleni, waliporudi jioni walinipata nikiwa hapo nimeketi, nimezaliwa tayari. Walinipata nikiwa nimezaliwa. Alafu mamangu ananiambia kati ya watoto wake wote ambao amewazaa 8, ni mimi peke yake sikuwahi pelekwa kliniki ya watoto. Bibi, zile masindano watoto, machanjo za watoto wanachanjwa huku, wala Mwatela wa wenyewe hakuwahi pigwa machanjo. Na wakati Mungu aliniita kwa huduma, nikaanza kuhubiri, mama akasema sasa nimejua kwa nini kati ya watoto wote wewe hukuwahi enda kliniki, unaishi tu kwa imani. Nataka nikuambie, ingawaje tulilelewa maisha ya umaskini, wengine wote wamejenga manyumba, mimi maisha yangu sikuwahi vaa kiatu. Shule ya msingi nimesoma miguu chuma bila kiatu, alafu nimevaa ile kaptula, huku mnaita kaptula ama mnaita nini? Shoti. Nimevalia shoti alafu imechanika chanika, yani viraka, nimebandika kiraka huku, kiraka kingine huku, kiraka hapa, kiraka huku, hiki kinakaa kinachoka, kinatoboka, naleta kingine tena, hakifanani na hiyo shoti, leso ya mama nakata nabandika juu. Hasa viraka vinaulizana, we bwana ulikuja lini? Mimi nilikuja jana. Kanga, naam, kanga ya mama, unakata kanga ya mama unabandika, haidhuru stiri uchi, ili ya kwamba uende ukasome. Hapa viraka zinaulizana, we bwana uliletwa lini? Nililetwa wiki jana. Huyu mwingine naye anasema mimi nimeletwa leo asubuhi. Kuanzia darasa la kwanza mpaka la 8 nimetembea mguu chuma mpaka nikaingia shule ya upili kidato cha kwanza. Hapo ndio nimejua kuvaa kiatu. Mpaka nikitembea najitahidi, maana sijui watu wakivaa viatu wanatembea namna gani. Najikakamua, haidhuru, nimevaa kiatu. Na nilitaka hiyo nikienda kidato cha kwanza niliamka mapema sababu nimevaa kiatu. Tena nilivaa kiatu sababu ni sheria ya shule, lazima mtoto aende na kiatu wapi? Shuleni. Nikaamka mapema, tunaingia shuleni saa 2, mimi saa 12:30 asubuhi niko shuleni, kwa sababu nilitaka niwahi mapema, nimevaa nini? Lakini kwetu kwa boma tumelelewa kwa nyumba ya matope. Kuna kitu nataka nikuambie mpendwa, ikutie moyo ili ujue faida ya kutembea na msaidizi ambaye Yesu alimtuma alipoomba baba yake. Tumelelewa kwa nyumba ya matope. Saa ingine mvua ikinyesha inavuja, tunashikilia mwavuli.
Hayo ndio maisha tumelelewa. Nakumbuka wakati mmoja nikiwa nimetoka shuleni, nikiwa shule ya msingi, tukiwa darasa la 6, tumekimbia nyumbani mchana kwa chakula. Kufika nikakuta mama amepika sukuma wiki na maharagwe amechanganya. Akanambia, mwanangu, hii ndio nimepata leo. Tena hauwekewi ya kushiba, unawekewa kijiko kimoja hiki cha kukula kimoja. Naambia mwanangu, kamata hii kijiko kimoja, we shikilia minyoo, eti shikilia minyoo, we shikilia minyoo, enda shule ukafanya nini? Ukasome. Lakini Mungu naye ni nani? Wapendwa, Mungu naye ni nani? Huyo ambaye tunayemwamini. Nilipookoka kidato cha 3, neema ya Bwana ikashuka. Nilipopokea msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, akaanza kutembea pamoja nami, hatua moja baada ya nyingine, hatua moja baada ya nyingine, hatua moja baada ya nyingine. Leo niko Tanzania, naitangaza injili ya Bwana kwa sababu ya neema. Na Mungu kabadilisha chapter ya maisha yetu kabisa. Mungu akanisaidia nikajenga nyumba nzuri ya kisasa kule kijijini, mpaka wakabadilisha jina, wanasema bwana, unajua walikuwa wanaita mshaishi maisha ya ufukara mpaka maskini, maskini anawaita maskini, na yeye mwenyewe ni maskini. Wale watu wakiwa wanasonga ugali jioni, wanasonga ugali na familia yenu, wakiongea habari za familia yenu. Lakini Mungu naye ni nani mazee? Mungu naye ni nani? Wakati wa Bwana ulipofika, nikajenga nyumba nzuri ya kisasa. Sasa walibadilisha jina, wanaitanga kwetu kwa Sonko. Mnamjua huyu bwana mtumishi, anamjua Sonko. Sonko ni bwana mmoja aliwahi kuwa governor wa jiji la Nairobi. Ana pesa balaa. Wanasema siku hizi pale ni kwa Sonko. Hawajui tuliyemwamini. Kuna mtu tuliyembeba aliye na uwezo kuliko hiyo masonko. Msaidizi. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mmoja nimeitwa nikaenda kuhubiri Rwanda, mpaka wa Rwanda na Kongo, mji unaitwa Gisenyi. Nimeitwa kwa Kongo, nafikiri mtumishi amefika Gisenyi, mpakani wa Rwanda na Kongo. Nimeitwa kwa kongamano la siku 6, kanisa kubwa, watu zaidi ya 2000 wameketi chini na juu, wanangoja mhubiri kutoka Kenya, Geoffrey Mwatela wa Kiriga aliyeneemeshwa na Bwana. Unajua nilipoingia kwa hiyo kanisa, unajua mimi nazoea kuvaa mavitenge mavitenge tu, wala masuti za wenyewe hamna, kwa sababu tuko Mombasa, suti utaivaa saa ngapi? Nilikuanga nazo masuti na matai nikazipeana, maana mimi na joto hatupatani. Si mnaona vile nimebeba mataweli? Hii taweli unaweza oga nayo na ukariri. Vile nimebeba mataweli bwana. Sasa nilipoingia kwa hiyo kanisa, I say, mnasemanga mimi ni mweusi. Hapo ndo nilikutana na watu weusi, my friend. Alafu kuzidisha wamevaa suti nyeusi, alafu warefu. Sasa mimi na urefu wangu kutoka Kenya naonekana kama mbilikimo. Nimeingia na kitenge changu kanisani. Sasa nikaona watu wananiangalia. Wanaangalia. Kumbe baadaye nikaja kushangaa wanaulizana, huyu mzungu Mwafrika ametokea wapi? Eti sasa mimi ni mzungu, eti mimi ni mweupe. Wanaulizana kumbe kuna Waafrika weupe, eti sasa mimi ni mweupe. Yaani nikikaa katikati yao, hata mtu akiingia anajua tu yule si Mrwanda, ngozi yake iko nyeupe sana. Wapendwa, nilirudi nikiwa na furaha, kumbe mimi ni mzungu pia kivyangu. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Nami nitamuomba Mungu atawaletea nani? Msaidizi. Hebu soma tuendelee mara moja.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi, ili akae nanyi hata milele.
Atawapa msaidizi. Haleluya. Ili akae nanyi, sio leo peke yake, sio kesho peke yake, Sio mwaka ujao peke yake. Wapendwa, msaidizi atakaa nanyi hata milele. Ninaomba huyo msaidizi kwa ibada ya leo ajidhihirishe katika jina la Bwana. Ninasema naomba leo huyo msaidizi wa milele ajidhihirishe kwa ibada ya leo, akae nanyi hata milele.
Ndiye Roho wa kweli,
Ndiye Roho wa kweli. Na kama kuna roho wa kweli, sina maana kuna roho wa uongo jamani, si ndio hapo eh? Na unajua ukiwa na roho wa kweli, huyo ambaye Yesu alimuomba Mungu Baba amtume, ukiwa na roho ya kweli hata utachuja, atakuelekeza ni mafundisho gani mazuri, ni mafundisho gani hayafai. Mimi huwa ninawaambia pale kwetu kanisani, mimi na pale nimetoana na Mungu na vile ninalielewa neno la Mungu, chochote kinachohubiriwa na kufundishwa na kipima na mizani ya Biblia. Napima na mizani ya nini? Ya Biblia. So huwa ninawaambia, hata nisikie Ukunda kumekuja nabii anahubiri akitembea juu ya hewa, wala siendi. Amba nalijua neno. Nalijua nini? Hasa kama kuna roho wa kweli, ina maana yake kuna roho wa uongo. Naomba Bwana atupe roho ya utambuzi. Huyu roho wa kweli aweke roho ya utambuzi ndani yetu, ya kwamba tunaweza jua kweli ni gani na ile ambayo sio kweli ni gani. Atawatumia roho wa kweli,
ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui.
hawezi kumpokea. Naam, malizia.
Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Naam.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Hata sitawaacha nini ninyi? Ngoja. Sitawaacha nyinyi.
Yatima, naja kwenu.
Sitawaacha nyinyi yatima. Sawa jamani, eh? Si mnajua yatima? Si mnajua yatima? Yatima ni nani? Ni mtu aliyefiliwa na wazazi. Mtoto aliyefiliwa na nani? He. Sasa kumbe Mkristo ambaye hajajazwa na Roho Mtakatifu anakaa yatima. Anakaa yatima. Kwa hiyo kuna uwezekano ukaona Wakristo wamekuja kanisani kwa ibada, lakini kumbe ni mayatima tuko nao, kwa sababu kikombe chao kimejazwa kitu kingine tofauti. Sitawaacha kama, mwambie mwenzako wewe sio yatima. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Msaidizi atakaa nanyi milele. Hiyo ni ahadi Yesu aliweka kwa mitume. Twende Isaya 41. Tayari. Tumpigie makofi msomaji. Tayari alifika muda. Isaya 41:10 na ngapi? Kabla tusome, nikwambie hivi. Maandiko haya kwa kitabu cha Isaya ni wakati wana wa Israeli walikumbana na tishio la kuvamiwa na kutekwa nyara na kupelekwa katika nchi ya utumwa na mfalme Nebukadneza. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa katika hali ya kwamba ni kama matumaini yao hayako, ni kama walikuwa naona kama wameachwa, ni kama wametengwa, ni kama Mungu amewasahau. Maana walikuwa katika tishio kubwa ya kutekwa nyara, kuvamiwa na kupelekwa katika maisha ya utumwa kwa miaka hiyo ambayo walikaa. Maana sote tunajua taifa la Israeli walikaa maisha ya utumwa kwa kipindi cha miaka 70 kwa mikono ya Nebukadneza kule Babilonia. Na hapa wakati nabii Isaya anaandika maneno haya, ni ujumbe alipewa na Mungu wa kuregesha matumaini kwa taifa la Bwana Israeli. Ni ujumbe alipewa na Mungu wa kuwaonyesha wana wa Israeli ya kwamba hamko peke yenu, bado Baba muumbaji na Baba yenu yuko pamoja nanyi. Anaandika, anasemaje Isaya? Soma sasa.
Isaya sura ya 41 mstari wa 17 mpaka 18, Biblia inasema,
Tunaenda pole pole, inasemaje?
maskini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana.
Ati
Maskini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana.
maskini na wahitaji watatafuta maji wala hapana.
Ndimi zao zimekauka kwa kiu.
Ndimi zao, hasa hii ndio ilikuwa hali halisia ya taifa la Israeli. Ndimi zao zimekauka kwa kiu.
Mimi Bwana
Haleluya! Hapo ndio ujumbe sasa ulipo. Hata lakini mimi Bwana
nitawasikia.
nitawasikia.
Mimi Mungu wa Israeli sitawaacha.
Mimi Mungu wa Israeli sitawaacha.
Nitafunua vijito vya maji juu ya vilima
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ya kwamba Mungu anaahidi, anasema nitafungua vijito vya maji juu ya milima. Viende wapi?
na chemichemi katika mabonde.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa nisikie, Roho Mtakatifu akiwepo ndani ya kanisa, ambaye tumeelezwa na Yohana, huyo ndiye msaada wetu, tena anakaa ndani ya mioyo yetu milele. Huyo ndiye anayefanya haya mambo, anasababisha vijito vya maji vikamwagike milimani. Nami ninatangaza kwa jina la Yesu, wako watu maisha yao yamekaa ukame, wamekaa kama wamekaa jangwani, wamekaa wamekaukiwa. Ninatangaza mchana wa leo, Bwana asababishe vijito vya maji vikamwagike, vikatiririke kutoka milimani. Haleluya.
Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji.
Ngoja kidogo. Nitageuza nini? Jangwa kuwa ziwa la maji. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji. Hivi ziwa ni nini? Ni lake Kiingereza, eh? Lake. Jangwa. Kumekuwa na mvua ya ajabu sana imekuwa ikinyesha. Na pale kwetu nchini Kenya, natumai tumekuwa tukifuatilia kwa vyombo vya habari. Yaani kumepiga mvua ambayo mimi tangu nizaliwe sijawahi iona. Nairobi. Nairobi. Piga mvua ikafanya mafuriko kila mahali. Sasa nilikuwa najaribu kupata picha nilipokuwa nasoma habari za jangwa. Jangwa ni mahali pamekauka. Jangwa ni mahali hapana uhai. Jangwa ni mahali hapana matumaini. Jangwa ni mahali pa ukiwa. Nilikuwa na tafakari habari ya jangwa, nikawa ninafikiria, je, unaonaje baada mvua imekaa kwa kipindi kirefu haijanyesha, tuseme kama mwaka mmoja ama miezi 8, alafu ghafla mvua ije ianza kunyesha? Jamani, hata harufu ya mchanga yenyewe si inakuwa nzuri? Ukiwa kwa nyumba mvua ikishadondoka, ukiwa kwa nyumba unasikia mchanga umetoa harufu nzuri, mpaka unatamani utoke uchukue angalau kule kidogo, maana inatoa harufu nzuri ya kutamanika. Niko hapa nikwambie mchana wa leo, sijui ni janga gani ama ni wilderness gani ambayo umekuwa ukitembelea. Pengine ni janga la kibiashara, pengine ni janga la kiuchumi, pengine ni janga la kifamilia, pengine ni janga kwa nyumba yako, pengine ni janga la kikazi. Niko hapa nikutangazie ya kwamba Bwana asababishe mito, asababishe maziwa kwa hilo janga. Hilo janga lifurike, lifurike maji, maji ya baraka, maji ya baraka, maji ya baraka. Iwapo ni janga la magonjwa, uko mto leo unaoleta mafuriko katika janga lako, sema amen. Mto usababishe kisiwa, usababishe, nimesema inasababisha nini?
Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji.
Ziwa la amani. Bwana akupe amani katika jina la Yesu. Nasema Bwana akupe amani katika jina la Yesu. Ziwa la amani lije kwako kama mafuriko katika jina la Yesu. Kuanzia saa hii ninapoongea hapa, Hiyo neema ishuke. Nasema katika jangwa ambalo umekuwa ndani yake, Roho wa Bwana ambaye ni msaidizi wetu asababishe ziwa, asababishe ziwa la maji, asababishe ziwa. Pokea amani katika jina la Bwana, pokea amani. Maana wapo watu wanaishi hawana amani. Si ni kweli jamani? Ni Wakristo tu, tumeokoka kwa neema ya Mungu, lakini unakuta amani ni finyo, ni finyo sana, kutokana na mambo ambayo yamkini tumekutana nayo. Lakini niko hapa kama vile nabii Isaya alipewa ujumbe na Bwana awaambie wana wa Israeli katika kutishwa kwao, katika kuvamiwa kwao, katika kutekwa kwao nyara na kupelekwa maisha ya utumwa, Bwana akawaletea neno la tumaini. Yohana amesema tuko na msaidizi ambaye Yesu alimuomba Baba na akamtuma huyo msaidizi. Natangaza huyo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu wa Bwana asababishe ziwa, janga lako lifurike na ziwa, ziwa la baraka, maji ya baraka, na upate amani katika jina la Yesu Kristo. Hebu soma.
Na mahala pakavu kuwa vijito vya maji.
Na mahala pakavu pawe vijito vya nini? Vijito vya maji. Yaani Mungu asababishe hali fulani mpaka pale watu walizalia hautatokea, wewe hapo ndio unatokea tu na unasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali pakavu. Unajua nimekueleza jangwa na mahali pakavu hauwezi tenganisha. Maana ndio paitwe mahali pakavu ni janga limetokea, si ndio jamani? Sasa jangwani ni mahali pa utasa. Wewe umeenda jangwani ukakuta watu wamelima na wamepanda mahindi na wakavuna bila mvua ama bila maji. Anakuuliza jamani, umewahi enda jangwani ukapata watu wamelima na wakavuna pasipo mvua na pasipo maji? Haiwezekani. Yaani ni jambo haliwezekani. Ili wapate mavuno lazima shamba itayarishwe, lazima kama ni mvua inyeshe, lazima kama hakuna mvua watu watumie maji. Kwa hiyo jangwani ni mahali pa utasa, hapazai, hapazai, hapana matunda, hapana mazao yoyote mazuri. Mimi ninatangaza mchana wa leo, kila aina ya roho ya utasa, nasema kila aina ya roho ya utasa kwa kanisa la Bwana na kwa maisha yetu iliyosababishwa na janga, kuanzia leo inakoma katika jina la Yesu Kristo. Na katika janga hilo Mungu anasababisha vitu vianze kufanya nini? Wapo wanawake wametajwa katika Biblia, walikuwa katika janga la utasa katika maisha yao, wakasemwa, wakachekwa. Mmojawapo ni mke wa Ibrahimu, anaitwa Sara. Alikuwa katika janga la utasa, lakini Mungu aliposhuka akaleta mafuriko ya maji katika jangwa lake, mtoto akazaliwa. Mwingine ni Rebeka, alikuwa katika janga la utasa, lakini wakati wa Bwana ulipofika, Mungu akaleta mafuriko na hilo janga likazaa, hali ya utasa ikaisha. Mwingine ni Raheli, alikuwa tasa. Raheli alikuwa hawezi pata mtoto. Wakati wa Bwana ulipofika, Bwana akaleta mvua, janga likafurikishwa, hali ya utasa ikaisha. Mwingine ni Hana, alichekwa, alidharauliwa, alidhihakiwa. Wakati wa Bwana ulipofika, mafuriko ya mvua yakaja, hilo janga la utasa likafurika, Samueli akazaliwa. Bwana alete mafuriko katika janga lako. Roho Mtakatifu wa Bwana alete mafuriko ya baraka. Na kuna watu Mungu atawapa ushuhuda mkubwa sana sana. Kuna watu Mungu atawapa ushuhuda sana kwa sababu ya wiki hii ya mafundisho Ya semina ya juma la Kipentekote. Wapenzi wapendwa, kama kuna kitu cha kutamani katika dunia hii ni usitembee peke yako bila msaidizi. Yaani yote 9, 10, hakikisha hauko peke yako. Maana hii maisha ukikaa peke yako, my friend, utachoka, utazimia. Si jana tuliona Isaya alisema nini? Hata vijana watazimia, si ndio? Watakimbia, watachoka, wataanguka. Kwa hiyo kutembea bila msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye Yesu aliahidi atakuja akae nasi milele. Wapendwa, ni swala la muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Si hiyo neema itushukie leo. Nasema hiyo neema si itushukie leo. Iwapo kuna hali yoyote ya utasa ambaye imekuwa ikikuhangaisha katika maisha yako, leo saa hii nitaenda kuomba na watu, na ninaamini kuna neema ya kipekee ambayo Bwana ataenda kuachilia katika ibada ya leo tunapohitimisha juma la wiki ya Pentekote. Nami ninaomba ya kwamba maisha yako hayatabaki kawaida tena. Bwana ataenda kukuhudumia na kukutoa katika hiyo hali. Wengine ni janga katika maisha ya kiroho, janga. Yaani akikaa akijaribu kuomba amekaukiwa, akiomba sana dakika 5 alafu anaanza kupiga miayo. Anaanza kupiga nini? Miayo. Na watu wako kwa mkesha wanaomba. Wengine wako kwa janga la kulala. Kama hapa nilipo kuna wengine wako jangani hapa. Wako kwa janga la kufanya nini? Hebu muangalie mwenzako kama amefunga macho. Mwambie chunga usije ukao uko jangwani. Hebu msalimie mwenzako, mwambie iko neema, iko neema. Mwambie jirani yako iko neema siku ya leo. Iko neema. Na naamini hicho kitabu cha Isaya ndicho kimekuwa neno la juma ya Pentecost Tanzania mzima, si ndio jamani? Hicho kitabu cha Isaya hicho. Maana askofu alinitumia kauli mbiu, neno la kauli mbiu. Na mimi singetoka hapa kabla ya kuzungumzia kauli mbiu ya baba wa taifa, maana naamini alipewa na Bwana. Na mimi nataka hilo neno liwe kama unabii kwa maisha yako. Nasema hilo neno liwe kama unabii kwa maisha yako. Kila hali ya jangwa ambalo imekuwa ikikusumbua, Bwana ashughulike nayo leo. Bwana ashughulike nayo leo. Nasema Bwana ashughulike nayo leo katika jina la Yesu. Hebu naomba tusimame, tusimame. Rikarabashakalaboya. Rebo sharabayanda labozaya. O shirabakantalabosaika. Hebu fungua kinywa chako kila mmoja mahali uliko. Fungua kinywa chako, nenda mbele za Bwana. Mshukuru Bwana kwa maneno machache kwa jina la Yesu. Kama unaweza nena na ndimi, umejazwa na Roho wa Bwana. Just open up your mouth, speaking tongues in the name of Jesus. Kwa ibada ya leo kuna neema ya kipekee ambayo Bwana ataenda kuachilia kwa watu ambao wako kwa ibada ya leo. Enda mbele za Bwana, fungua kinywa chako katika jina la Yesu. Rikaraba shakalaboyanda lekerebo kantalima mama saika. Oh Father, we give you glory, we give you praise. Tunakupenda, tunakuinua Bwana. Asante Bwana kwa neno lako ya kwamba Bwana Yohana ameandika akisema ya kwamba alinukuu maneno ya Yesu akisema ya kwamba hatatuacha peke yetu, lakini atamuomba Baba amtume msaidizi ambaye atakaa nasi milele, na Huyo msaidizi ni Roho Mtakatifu akiwa pamoja nasi, yale majangwa ambayo tumekuwa tukipitia atayabadilisha, atasababisha vijito vya maji. Naomba hiyo neema, hiyo neema ishuke, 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 neema ya Bwana ishuke, neema ya Bwana ushuke, neema ya Bwana ushuke kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Baba, mchana wa leo kama siku ya Pentekote, Baba, tunatangaza ubatizo, twatangaza ubatizo, ubatizo wa Roho na moto, twatangaza ubatizo, natangaza ubatizo. Rikarababababa shekereboyandalabozaya, natangaza ubatizo kwa ibada ya leo. Bwana, gusa, gusa mama huyu, gusa huyu mzee, gusa huyu kijana, achilia Bwana wingu lako, achilia wingu lako, achilia wingu lako, achilia wingu lako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Iko wingu limeshuka, iko wingu imeshuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wako watu Mungu anahudumia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema ishuke, neema ishuke, neema ishuke, neema ishuke, neema ishuke, neema ishuke. Rikarabababa shekereboyanda labozaya rikaramakantalabo lekereboyanda. Imeshuka neema, neema ishuke, neema ishuke, neema ishuke, neema ishuke, neema ishuke kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Rikaraba shakalabayanda rebo shakarabayandalabo. Wako watu wametamani sana kubatizwa na nguvu ya Roho Mtakatifu kwa miaka mingi. Naomba hiyo neema ikushukie, upate ubatizo. Pokea ubatizo wa Roho wa Bwana, akubatize kwa Roho na kwa moto, kwa Roho na kwa moto, kwa jina la Yesu. Hebu nataka kuomba na watu. Naomba niombe na watu, sitaki kutoka kabla sijaomba na watu. Pengine unasema katika maisha yako kuna janga fulani umekuwa ukipitia na unatamani mito ya maji ikafurike kwa jangwa lako na ukapate amani. Pengine unasema nimetamani kwa miaka mingi nijazwe na Roho wa Bwana, lakini sijawahi. Sitaki ibada iishe nikiwa sijapokea hicho kipawa. Njoo hapa mbele, njoo hapa mbele kwa jina la Yesu. Nataka niombe na watu, njoo hapa mbele tuombe pamoja katika jina la Yesu Kristo. Rikaraba shakalaba rebo shakala mama mazaya reke rebo kantalima rikaraba baba sheke lebo yandalabozaya. In the name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo, iko neema, iko neema, nasema iko neema, iko neema kwa ibada ya leo, iko neema kwa ibada ya leo, iko neema, iko neema, iko neema. Njoo, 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 njoo tuombe na wewe katika jina la Yesu Kristo, mfalme mwana Mungu aliye hai. Shakarabayandalabozaya rebo shakalabayandalabozia rikarama kantala mama masaika rikarabu shekereboyanda ikalabu shekerebosaika Rikaramamama shandalabozaya. Ndio hiyo neema imeshuka. Wapo watu Mungu anawagusa saa hii, saa hii. Wako watu Mungu anawagusa. Wewe umekuja mbele, fungua kinywa, omba, omba, omba. Wako watu neema imewashukia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shakarabababababa rekerebo kantalabozia, kwa jina la Yesu. Bwana aamrishe mafuriko, mafuriko ya mito ya maji kwa jangwa la maisha yako. Nasema Bwana aamrishe mafuriko yashuke, mafuriko yashuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale ambao wametamani wapokee kipawa cha Roho Bwana, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Open up your mouth, fungua kinywa, omba kwa sauti, omba, omba kwa sauti, omba. Iko neema, iko neema. Bwana aone machozi yako, Bwana yaone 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 machozi yako kwa jina la Yesu. Bwana aone machozi yako, aone kilio cha machozi yako kwa jina la Yesu. Iko neema, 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 iko neema kwa jina la Yesu. Iko neema kwa jina la Yesu. Iko neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia Bwana uweza, ubatizo wa Roho, ubatizo wa Roho, watu wabatizwe kwa Roho na kwa moto, kwa jina Rikaraba shakalababa rebo shakalababa shakalaba kantalaboza rishekerebo yandalaboza rikarabo yandalabo. Kutana na mahitaji ya huyu dada kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako. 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 Neema ya Bwana, neema ya Bwana iwe juu ya maisha yenu. Neema ya Bwana iwe juu yako. Neema ya Bwana, neema ya Bwana iwe juu yako. Bwana aone kilio cha machozi yako. Bwana, wewe unayejua haja ya moyo ya watu, yaone machozi ya huyu mama, yaone machozi ya huyu mama, yaone machozi ya huyu mama. Ninaondoa kila jangwa, ninaondoa kila ukame, ninaondoa kila jangwa, ninaondoa kila ukame kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako na huduma unayofanya kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Rika, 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 bo, Rika, bo, Rika, bo, Rika, bo,
Neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana iwe juu yako. In the name of Jesus.
Rika, bo.
Shakaraba yandalabo. Rekerebo yandalaboza. Shakalaba yandalabo. Rebo shakalababa. Rikarabo kantalabozaya. Rebo shekerebo yanda. Rikarabo shekerebo zai. Likarama mama mama. Ikalabo yandalabozaya. Ndio hiyo neema imeshuka, neema imeshuka, neema ya Bwana, neema ya Bwana imeshuka in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako. Neema ya Bwana iwe juu yako.
Neema ya Bwana iwe juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikushukie, neema ya Bwana ikushukie, neema ya Bwana ikushukie, neema ya Bwana ikushukie kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako. Neema ya Bwana, ubatizo wa Roho na moto uwe juu yako sasa, uwe juu yako sasa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Rikaraba shakalaba. Rebo shakaraba yandalaboza. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Master. Yes, Jehovah God. In the name of Jesus. Fire, fire, fire. Fire, fall on me. Fire, fire, fire. Fire, fall on me. Like the day of Pentecost. Fire, follow. Naomba waimbaji waje. Like the day of Pentecost. Fire. Wale tuko mbele, inua mikono yako. Fire, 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 fire.
Fire, follow me. Fire, fire, fire. Fire, follow
Oh, like the day,
Like the day of Pentecost, fire fall me.
like the day.
Like the day of Pentecost, fire fall.
Oh, fire, fire, fire.
Fire,
Imba kwa sauti kila moja.
fire, fall.
Hey, fire, fire.
Fire,
Hey, fire.
fire, fall.
Hey, fire, fire.
Fire, fire, fire.
Hey. I like the day, like the day of Pentecost.
Fire, follow.
Oh, like the day.
Like the day of the Pentecost, fire fall me.
Shakarabaya ndalabozaya. Rekerebo kantali karabaya. Sharabo yandalabozaya. Hiyo neema iwe juu yako mama. Hiyo neema iwe juu yako mama. Hiyo neema iwe juu yako sasa. Sasa. Sasa hivi. Sasa. Kwa jina la Yesu.
Nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Mtakatifu,
Ndiyo Bwana.
niweke karibu nawe,
Oh yes Lord.
nirejeshe furaha ya wokovu.
Bwana.
Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Tuimbe tena maneno hayo, rudia.
Nijaze Roho Mtakatifu. Baba, niweke
Niweke
karibu, karibu
na wewe.
Nirejeshe furaha ya wokovu wangu, furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Namuomba mtumishi wa Bwana baba yetu Cosmas Chidumule, kabla mregee, naomba nimheshimu baba yetu, alibariki kanisa la Bwana.
Naomba wale wamekaa tusimame. Simameni nyote, nyote, nyote. Wale wanaongea kwa lugha endeleeni tu, wala hamna tatizo, tuko katika nyumba ya Bwana. Lakini wengine wote tusimame, tusimame. Naomba nimheshimu mama yetu, mama askofu, kwa sababu ndiye mama kanisa hapa. Kwa niaba ya baba yetu askofu, alibariki kanisa la Bwana kwa maombi katika jina la Yesu. Mama, karibu.
Baba yetu na Mungu wetu, katika nguvu ya jina la Yesu, Baba tunakushukuru. Wewe ni Baba yetu mwema. Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Hakuna wa kufananishwa na wewe. Baba tunakushukuru. Sante kwa wiki hili la baraka.
Asante Bwana.
Tangu siku ya Alhamisi tumekuwepo mahali hapa, ukimtumia mtumishi wako Mchungaji Mwatela.
Asante Mfalme.
Baba, umemjaza neema yako kunena nasi kwa habari ya Pentekoste, ujazo wa Roho Mtakatifu, kwamba pasipo Roho Mtakatifu sisi hatuwezi jambo lolote, lakini tukijazwa na Roho wako Mtakatifu, Baba, tunaweza kila jambo katika neema yako, katika nguvu zako.
Shakaraba. Oh yes, Lord.
Ndiposa tunaona wale wanafunzi, ndipo Yesu akawaambia msitoke mpaka mtakapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Oh yes, Lord.
Wakaketi katika chumba na kusubiri, na wewe Mungu ulishuka kupitia Roho wako Mtakatifu, weza na nguvu kwa wanafunzi wale, ndipo ulipoanza kufanya kazi.
Oh yes, the name of Jesus. Oh yes, Lord.
Nasi kanisa lako tujaze, tujaze zaidi na zaidi, vikombe vyetu vifurike ili kushinda changamoto na kila tunayopitia.
Oh yes, Lord.
Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi, lakini wewe Roho Mtakatifu ukijaa ndani yetu, ipo nguvu ya kusimama na kushinda.
Oh yes, Lord. Yes, Lord.
Sante kwa neno hili, sante kwa mtumishi wako, endelea kumjaza ufunuo kwa ajili ya fundisho la Roho Mtakatifu.
Oh yes, Lord, we give you glory. In the name of Jesus.
Sante Baba, maana umetupa neema ya kusikia. Tupe neema ya kukaa katika neno lako, tupe neema ya kuliishia neno lako, tupe neema ya kulitii neno lako, na Roho wako Mtakatifu akaendelee kunena nasi zaidi na zaidi.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Tunakushukuru maana umesema nasi, katika jina lako Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Asante mama.
Barikiwe mchungaji, asante sana.
Asante, asante.